Na hii mimi hainipi tabu hata kidogo, na ni vizuri sisi ambao tumepewa dhamana au tuko kwenye serikali, chama ambacho kina serikali, ni vizuri kuwa na uvumilivu na kusikiliza kuliko kukurupuka na kukataa kila jambo au kila wazo linalotolewa na wenzenu ambao wako upande mwingine. La kwanza niseme, kuna mmoja wenu ameuliza hapa, binti yangu mmoja pale, kwamba fedha hizi mnazotaka kuelimisha basi mzipe asasi za kiraia. Kwa taarifa nilizonazo, fedha hizi zitatolewa kwa asasi za kiraia na asasi za kiraia zitaruhusiwa vile vile kutoa elimu hiyo. Lakini msingi wa mjadala wa katiba nadhani ni ule msingi alioeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaruhusu au anafungua au anaondoa katazo la mikutano ya hadhara. Alisema hivi, tusijifunge kwenye waraka wowote, tutaangalia mema yaliyoko kwenye katiba ya sasa, tutaangalia mapendekezo ya katiba Warioba, tutaangalia katiba pendekezwa, na tutaangalia vile vile ushauri wowote mwingine ambao utakuwa umetolewa, kwa sababu hata katiba pendekezwa, kwa kawaida utamaduni wa nchi yetu ni kufanya mapitio ya katiba au kutengeneza katiba kila baada ya miaka 10. Ukiangalia katiba pendekezwa tangu ilipopendekezwa ni karibu miaka 10 sasa. Kwa hiyo nayo vile vile imepitwa na wakati. Kwa hiyo asasi za kiraia mimi naamini watashirikishwa na document zote hizo nadhani zitatiliwa maanani. La pili, nadhani sikusema, nadhani sijui, nadhani Aida aliyesema, sikusema kwamba mabadiliko kwenye katiba yasifanyike ili mabadiliko haya matatu niliyozungumza yafanyike. Kwa wale mliokuwa bungeni kipindi cha 2015 10 15, mtakumbuka kwamba wakati mchakato wa katiba ulipojadiliwa ukafika mahali 2014 kwa kwama bungeni, kuna baadhi ya vyama vilitoa pendekezo kwamba kwa kuwa katiba imekwama, inaonekana kukwama, basi tufanye kitu kinachoitwa maboresho madogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi na mambo mengine yanayohusiana na uchaguzi, yani minimum reform. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama, nikapeleka pendekezo kwa Jakaya pamoja. Tukasema maadamu inaonekana Ukawa wametoka, CCM wanashikilia katiba hii iendelee kama ilivyo, tuangalie mambo ya msingi kwenye katiba hii tuyapitishe kwenye bunge hili kabla ya 2015 ili tuende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa bahati mbaya, nasikitika kusema kwamba tukashindwa kuelewana, baadhi ya vyama vikakataa kuendelea na ule mkutano. Katiba pendekezo ikakwama, haikupigiwa kura. Tukakubaliana kwamba itakuja kupigiwa kura baada ya uchaguzi wa 2015. Nadhani awamu iliyofuata haikupata fursa hiyo ya kupigia kura. Kwa hiyo hata sasa hivi tukitaka kufanya mabadiliko yote haya na yakagusa katiba, na kama alivyosema Comrade Duni hapa kwamba kama dhamira njema ipo, mabadiliko kwanza yatafanywa ya kuruhusu katiba ifanyiwe mabadiliko, halafu ndipo itakapoletwa sheria hiyo yote ambayo itahusika mabadiliko. Na mwisho, ndugu mwenyekiti, nataka kusema hivi, tunakutana hapa, maoni mazuri yametolewa, ushauri mzuri umetolewa, tahadhari zimetolewa, hofu zimetolewa. Nadhani ni vizuri secretariat ya kikao hiki ikaandaa maazimio mazuri ambayo yatakwenda kuwasilishwa serikalini, kwa sababu sasa hivi serikali inasubiri kikao hiki na kikao cha baraza la vyama. Zitakapowasilishwa zitakuwa ni mwongozo mzuri kwa serikali kuweza kufanyia kazi. Na sidhani hata kidogo baada ya rais kutoa kauli nyingi sana juu ya dhamira yake ya katiba, juu ya dhamira yake ya kufanya mabadiliko, juu ya dhamira yake ya R4, juu ya dhamira yake ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Na nimemsikia rais mara nyingi akisema kwamba hakuna chama chenye hati miliki ya nchi hii. Mimi naamini kabisa kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi 2024 na 25 tukiwa na mwafaka wa jumla na maelewano Yanayokidhi mahitaji ya uchaguzi ambao utakuwa huru na wa haki. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, naomba tungempa makofi mengi zaidi.